Kwanza kabisa nashukuru nyi viongozi kufika mahali hapa. Ni kama vile umepigwa sasa amefika msaidizi kama anakusaidia. Kidogo roho inapumua. Yaani tunaomba sana wawakilishi wetu kwa mama, hasa sana sisi wanawake. Mkituhamisha hapa kutupeleka sehemu nyingine, au wanaume watatukimbia. Wakishapata hizo hela, sisi na watoto tutakufa pressure. Mimi na watoto au na wajukuu tutakufa pressure. Huyo mwanaume atakimbia baada ya kufika mjini, anaona hakueleweki, atapata sehemu ya kuishi. Kama atampata msomi mwanamke atamuoa huko, mimi nitabaki nahangaika na watoto. Mama, mimi namuomba mama tuhurumie sisi na watoto, tutaua watoto huko anakotupeleka hatujui, hatujasoma. Sisi tulizoea ajira yetu ni shamba tu, nalima na shamba. Mwanaume akiniacha mimi tegemeo langu ni shamba tu na watoto wangu, simfuatilii yeye anafanya nini. Lakini sasa ili mkituhamisha mnaenda kutuua. Hivi tangia waseme hilo la kuhama, wanawake wengi tunarazwa na pressure, mara mwingine sukari, ulikuwa huna lesa hizi sukari. Tunarazwa kwa ajili ya hili. Tumekaa tufanye maendeleo yoyote tangia wamesema tumezoa mchanga imekaa. Hatufanyi kitu chochote. Utafanya nini wakati wote unahamishwa? Kwa kweli wakina mama wengi saizi wana sukari, wengine wana pressure. Tunamuomba mama yeye mzazi atuhurumie sisi wanawake. Atuhurumie kabisa sisi wanawake, tutakufa, tutaacha watoto yatima. Atuhurumie. Mimi siwezi kusema eti atuongeze kilomita 10. Sisemi, sipangi hivi. Mimi nasema afanye anavyoweza kufanya. Ikiwezekana tuache kabisa. Tuishi na watoto.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba mama atuelewe, sisi ni watu wake, ni wananchi ambao tumekuwepo mahali hapa miaka yote na tumefanya vitu vingine ambavyo mpaka leo vinatuuma kuviacha. Tumejenga pale, tumejenga tuna shule pale ambayo tulianzisha sisi wenyewe kama wazazi kwamba watoto wetu wanaenda mbali. Serikali ipo ikakubali kwamba jengeni, tukajenga. Lakini tunapofika kukaribia tunaelekea mwisho, wanaambia jamani mnatoka. Hilo bado nalo linatuumiza katika mioyo yetu kwamba jamani tutaishije sisi? Tulikuwa tunaomba kwamba hatua hii tunaomba mtulilie kwa mama kwamba tuongezee hilo eneo ili tuendelee kuishi mahali hapa. Hata hivyo tumshukuru kwa hatua hii ambayo ametupa kwamba tulime. Bila kulima tusingekuwepo kwa saizi, tungefanya nini? Lakini tunashukuru kwa sababu alikubali kwamba tulime. Kwa hiyo hata hili tunaamini yeye akitusikia na kutuelewa. Tunaomba atuelewe, sisi ni watu wake.
Mimi nizungumzie kwenye vitu viwili kwa maana ya ufugaji na kilimo. 98% ya wakazi wa vijiji vinavyotajwa kwamba viko ndani ya hifadhi ni watu ambao hawajasoma. Kimsingi maisha yao yanafanyika kwa vitu viwili, ardhi, yani kwa maana ya ufugaji na kilimo. Sasa kilimo na ufugaji ni vitu ambavyo vinahitaji ardhi. Sasa leo hii inapotokea swala hili kwamba inatakiwa tuondoke moja kwa moja, ni kwamba hawa watu hawawezi kwenda kuendelea na shughuli zingine zozote zile. Kwa mfano, huwezi ukamtoa mtu wa Ruhanga aende mjini akatembee na vyeti kuomba kazi wakati yeye kaishia darasa la 7, muda mwingine kaishia kuchunga ng'ombe. Sasa ardhi imebaki kama ilivyo, idadi ya watu inaongezeka. Tuchukulie mfano alivyotolewa Pagama kuletwa hapa zaidi ya miaka 10 imepita. Hawa leo hii unaambia tena waondoke waende kwingine ambako pengine wanajua wao, kwa sababu hatujaambia ni wapi tunakokwenda. Kwa kimsingi unaenda kuyaathiri maisha ya hawa watu moja kwa moja. Kwa mimi ambacho nilitaka nikiombe, ili serikali ingetusaidia tu, habari za uhamisho zife tu, zisiwepo.
Hapa tunaposema wamekuja kuweka jiwe, sio kwamba walilikuta poli, walitukuta tunaishi, na huko mbele kuna vitongoji ambavyo vinaendelea na kilimo miaka yote. Kwa hiyo wanapoweka hii alama, sisi huku tulikuwa tunaendelea kuishi na tunalima. Ndio maana tuliomba kwamba serikali tunaomba irudishe hili jiwe nyuma, ili kusudi maisha ya wananchi yaendelee kama kawaida, kwa sababu ndio maeneo ambayo tunategemea kuzalisha chakula. Huo mji wote tuliopita hapo, chakula tunategemea ukanda huu. Mimi ninayeongea naitwa Charles Komba, diwani wa kata Chimala, lakini na mimi ninaongoza Chimala, maisha yangu yapo huko.
Mifugo limechukuliwa lote, Ambalo lilikuwa na hekta 13,060.
Ambalo ni lipi?
Sasa ukitoa 934 na hii mifugo iko kama 5,000 ambayo eneo lenye lilitengwa kwa ajili ya mifugo 5,000. Sasa leo hii hizo hekari 900 zinatosha nini?
Serikali ilikuwa imetenga eneo kwa ajili ya mifugo 5,000.
Toka muda na tumepewa matumizi bora ya ardhi, namba ya kijiji 75, kila kitu kipo na shule hii hapa. Ili eneo hili unaloona hili ni kama tumehifadhi msitu wa eneo la shule. Sasa leo hii mtu ukimwambia aishi hapa, alafu kwa sababu ukitoka tu kama mita 60 kutoka hapo unaingia kwenye maeneo ya mashamba.
Nilikuwa naongea kati yenu mmoja ananiambia bana, magari yamechafuka huku sio kawaida. Nikasema mbona mlikuwa mnasema kuna ardhi oevu huku? Sasa mbona sijaona gari imekuja imefanya nini? Imefanya nini? Imeng'aa, si ndio hivyo? Maana yake eneo lolote ambalo lina vumbi maana yake hakuna nini? Eneo oevu. Tunarudi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nilikuwa diwani toka enzi ya nani? Ya Kikwete. Tulikwenda kule kijiji cha Ukwaheri kwenda kuhamasisha wananchi wahame. Na walihama kwa hiari yao kabisa. Wakasema sisi tunakwenda Ruhanga, tunakwenda Madundasi, tunakwenda Iyala. Si ndivyo ndugu wananchi? Na Msanga, si ndivyo? Leo hii tunakwenda kuambia tena jamani, hapa hakujafanya nini? Muhame. Hivi unategemea tu kwa akili za kawaida wale watu utakwenda kuwapeleka wapi? Na hiyo fidia wanakwenda kufidiwa nini? Leo angekuwa hapa tujipange tuwaulize mna nini kule mnachokwenda kufidiwa? Ukienda kuzikuta nyumba zao ziko kama choo. Huo ndio ukweli. Kuna eneo linaitwa Mjaba Jabari. Ukienda kuangalia nyumba hiyo unaweza kusema zinaishi kuku au wanaishi binadamu. Lakini ni wanaishi binadamu. Leo hii unaenda unasema unaenda kuwafidia ile nyumba, hata mimi kama sio msomi unaweza ukampa 20,000. Sasa anakwenda wapi? Lakini amekuja hapa ana ndugu zake. Hiyo ndio kubwa. Ana nini? Ana ndugu zake. Ukimuondoa hapa zaidi ya Ruhanga, ukimpeleka Utengule, huko mbele kwingine wanakwenda kwa ndugu zangu kwa mwenyekiti kule wakina Marafiare. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na jiografia ya Ruhanga na uhamisho uliotokea Ukwaheri na maeneo mengine, hawa wananchi wamekuja kuwakuta ndugu zao, ndio wanawalea na ndio wanapa maeneo kufanya nini? Ya kulima. Hebu niambia wananchi wale waliotoka Tanapa, si mnakodi mashamba kwa wenzenu?
Ndio.
Si mnakodi mashamba kwa wenzenu?
Ndio.
Si mnaishi kwenye maeneo ya wenzenu?
Ndio.
Leo fidia ikija mnategemea mtafidiwa?
Hamna kabisa.
Maana yake si mpangaji? Tena mpangaji anapewa shilingi elfu ngapi? 5,000. Mimi niwahi shuhudia cheki ya namna hiyo kule Upagama. Alikuwa msagaji mmoja alikuwa anasagisha kwenye mashine ya Salumu Shirunga. Ilipofika siku hiyo tume kuja kuangalia, tulikuja hivi hivi, wakasema jamani, cheki yangu ni hapa ina shilingi ngapi? Akamwambia mwenyekiti wa halmashauri wakati wa mheshimiwa nani? Marehemu Mrambia. Mrambia, mimi ni mtu wa Madibira, nibebe nipeleke wapi? Hiyo cheki utajuaga nayo wewe mwenyewe.
Kwa niaba ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ambayo nimeongozana nao, niwapongeze kwa moyo wenu wa dhati kabisa kutupokea. Hongereni sana sana sana. Yote mliongea ni ya kujenga, ni ya kuleta utengamano na mshikamano kwa wananchi wote wa Mbarali, mkoa wa Mbeya na taifa zima la Tanzania. Mmeongea yote haya ni ya msingi mno. Sisi kwenye ziara zote ambazo wamekuja kamati ya bunge hatukuwepo. Amekuja Mheshimiwa Mchengerwa hatukuwepo. Lakini tukasema na sisi ngoja twende tukajiridhishe, ili hata kama tunatoa ushauri kwa serikali na kwa wananchi, basi tutoe kila ambacho tunakifahamu. Hatukutaka tuambiwe. Sisi na ndugu yangu hapa ni wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, tunaofanya vikao mara mbili kwa mwaka vya kikatiba na vingine vyote kadri atakavyoitisha Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Huwa inapofika swala la kujadili changamoto za kila mkoa, swala Mbarali halikosekani kwa mkoa wa Mbeya. Ndio maana tukaamua tujiridhishe. Sisi hapa hatutoi jibu la aina yoyote. Yote mliosema tumeyachukua, tutakwenda kuyajadili na tutaishauri serikali namna ya kuchukua hatua. Namna ya kuchukua hatua.
Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.